Oh yeah, babe, ati unasikia uchungu ukipumua. Usijali babe, I'll come breathe for you. Usijali. Ai, babe, si unajua mapua nayo nilibarikiwa nayo. Sasa utaumiaje nikiwa na mapua kubwa hivi?
Haya, we Magwaya, ni nini mbaya?
Oh babe, hebu kidogo I'll call you.
Ni nini unapepetea thermos yangu kwa ceiling, kwani umekuwa na kichaa?
Hapana, nilikuwa na nini? Nilikuwa nafanya mazoezi.
Unadhania tu inue mtungi ya gas na uto tutu miguu tunakaa straw ya ujipao utawai unga.
Ai, sasa unaniroga baba.
Si kukuroga, lakini sasa kama jeans zetu hazituruhusu tunone miguu tutafanya nini?
Ai baba, hiyo ni yako. Na by the way mimi nimefika sahi, naona nimefika age ya kuoa na mama ameniambia atanikubali tu kaa nimenona miguu.
Anataka ukuwa unakanyagia story ya kichi.
Ai wewe hawezi chitu, hapendi pesa.
My friend, wewe unajua wasichana kweli, nakwambia utavunjwa roho uchanganikiwe, utoke huko nje uanze kula makaratasi kaa panya.
Ai baba, huyo hawezi, huyo ni different, ni mtu mkubwa, ni mtu hata anafanyanga kazi ya kupea watu motisha. Sasa hawezi kuwa anapea watu motisha huko nje na ni heartbreak.
Haya, ati mkubwa, kwani uliendea mumama?
Hapana, si mumama, ni mtu like tumeachana tu na miaka kidogo, na nimempenda tu hiyo kuencourage watu na kuwapea motisha.
Unajuaje huwa anapea watu motisha? Si labda hadi alikudanganya?
Hapana, nilimuuliza mimi mwenyewe kazi yenye huwa anafanya hadi mbele ya mabesti zake, akaniambia anakuanga motisha na hakuna mtu aliteta.
Okumba, sijui ni mimi sijasikia vizuri ama nini. Ati umesema anafanyanga kazi gani?
Haya baba, si nilikwambia umeanza kuzeeka? Nimesema anakwanga motisha, nu anapatia watu motisha.
Okumba, uko sure unaweza sema mimi ni baba yako ukiwa na hiyo akili?
Ai, si ndio ama kwani madhe aliki?
Ukiamka hapo na kupeleka children's home sahi, na ukifika huko useme hauna baba, useme ulizaliwa kaa Yesu. Nonsense.